Katika watu manguli naweza nikasema, ila sikuwahi kubahatika kufanya nao kazi ni Grace Mapunda. Ni mama ambaye mwenye kipaji chake naweza nikasema katika ukitoa waigizaji wakubwa hapa nchini ambao ni wakina mama, basi Grace Mapunda ni mwigizaji bora hapa nchini. Yes, ni hivyo.
Na tunapaswa kujifunza nini au waigizaji wa sasa hivi wanapaswa kujifunza nini kupitia Grace Mapunda? Ni mwigizaji wa muda mrefu, alishakuwepo kwenye hii industry lakini hakushuka mpaka leo anaondoka kwenye hii dunia. Wanapaswa kujifunza nini waigizaji ambao wanakuja sasa hivi kwenye industry hii, au nyinyi ambao mmekuja wakati mmemkuta hii Grace Mapunda yupo?
Mimi nadhani kwamba kujifunza, nadhani ni kazi tu, kwamba mama alikuwa anajitunza na alikuwa ni mbunifu na alikuwa anabadilika kila sehemu anapowekwa, kwa sababu ukiona katika kazi ambayo anafanya na Brother Azizi, kazi ya nani ya nini inaitwaje, Huba, na filamu zingine ambazo alipotokea huko nyuma na tamthilia zingine huko nyuma ni tofauti. Kwa hiyo nadhani ukasema kwamba tunatakiwa tujifunze kuwa wabunifu kila leo, maana yake kwamba ukiwa mbunifu katika kazi zako za sanaa, maana utahitajika kwenye kazi nyingi zaidi. Lakini ukiwa na mtu mmoja wa aina moja kila siku ni hiyo hiyo, maana hauwezi ukapata kazi nyingi zaidi ya hiyo moja ambayo unaifanya. Kwa hiyo tujifunze kubadilika, tujifunze kujifunza pia kwa watu, maana kuna kujifunza, kuna kujifunza kwa watu pia. Kwa hiyo Grace Mapunda tunaweza kusema kwamba kacha somo kwa wadada zetu ambao wanaofanya kazi za sanaa, tuchukue mazuri ambayo anafanya, na mimi na imani kwamba kafanya mazuri, na ndio maana mpaka leo hii watu wametika wengi sana hapa katika viwanja vya Leaders Club, kwa sababu ni mtu ambaye si wa kawaida.
Kwako utofauti wa Grace Mapunda na wasanii wengine ni upi sasa hivi?
Grace Mapunda bwana, I say ndivyo ni tofauti, kwa sababu ushasema Grace Mapunda tayari ni tofauti na watu wengine tayari, kwa sababu anachokifanya Grace Mapunda na watu wengine ni tofauti. Anachofanya Grace Mapunda anachofanya na Bi Mwenda ni tofauti. Anachofanya Grace Mapunda na Johari ni tofauti. Kwa hiyo Grace Mapunda anavaa viatu vya aina mbalimbali katika kazi zake za sanaa. Nasema uhusika, anavaa uhusika mbalimbali. Akikita kama mama basi unavutika, unasema kama kweli ni mama. Akikita kama bibi na umri wake ambao umeenda, na kaanza toka akiwa kijana mpaka leo hii amekuwa mtu mzima. Kwa hiyo katoka kwenye ujana mpaka mama mpaka bibi. Kwa hiyo tumeona utofauti alipoanzia mpaka alipofikia. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba yuko sawa. Tumepoteza mtu.
Neno lako kwa familia.
Familia ya Grace Mapunda nasema kwamba niwape pole tu kwa sababu wamempoteza mtu muhimu. Huenda huko nyuma kuna mlolongo mkubwa sana ambao anasaidia, na tunawapa pole kwa kumpoteza mtu muhimu. Hata sisi wasanii pia tumempoteza mtu muhimu, ila naamini wanaumia zaidi ni kwenye familia yake. Kama kaacha watoto basi naamini atakuwa sorry. Kama kaacha watoto basi naamini kwamba tuna mzigo mzito kwa sisi wasanii kuweza kunini, kuweza kujua jinsi gani ya kuweza kuwasaidia. Lakini naweza nikasema kwamba pole sana ziende kwa wazazi wake ambao kama bado wapo duniani, na pole vile vile kwa watu ambao wanafanya nao kazi, ikiwepo bwana Blaza Azizi pamoja na Huba, wote kwa pamoja na familia nzima naweza nikasema. Lakini kwetu sisi wasanii naweza nikasema kwamba hili ni pengo kwetu sisi.